Tumepokea taarifa za msiba wa aliyekuwa mbunge wa Kongwa na spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai. Ni msiba ambao umetukuta kwa ghafla. Kwa kweli hatukutarajia. Unajua kuna misiba mingine ambayo unaweza ukaona mtu kwamba huyu anaumwa sana na nini, lakini ni msiba ambao umetokea ghafla, umetuletea simanzi sana kwa wilaya ya Kongwa, sisi viongozi wenzake, lakini pamoja na wananchi wa wilaya ya Kongwa. Mheshimiwa Ndugai alikuwa kwenye shughuli zake za kawaida za kisiasa. Ametoka kwenye mchakato wa kura za maoni za Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ilikuwa bado taratibu zingine zinaendelea. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida hatukutarajia kama kungekuwa na taarifa za simanzi namna hii. Mheshimiwa Ndugai amekuwa ni mbunge wa Kongwa kwa miaka 25. Amefanya mambo mengi kwa wilaya ya Kongwa na wananchi wa wilaya ya Kongwa wanamkumbuka, na kwa kweli wamepata simanzi, wamepata mshtuko mkubwa kwa sababu ya msiba huu. Wilaya ya Kongwa imekuwa na wabunge, yeye alikuwa ni mbunge wa pili. Na kwa sababu amekaa ni muda mrefu, namna ambavyo alikuta Kongwa na sasa hivi anavyoiacha ni tofauti. Mheshimiwa Ndugai alikuwa ni muumini mkubwa sana wa elimu. Alithamini sana elimu na alitamani sana watu wake wa Kongwa wapate elimu, akijua kabisa itakuwa ndio nyenzo muhimu sana ya kuwainua kiuchumi. Wilaya ya Kongwa ina kata 22 na ina shule za sekondari 43. Unaweza ukaona ni wastani wa karibia shule mbili kila kata. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo Mheshimiwa Ndugai alishirikiana na wananchi kujenga shule, kuinua maboma na umaliziaji wa maboma. Lakini Mheshimiwa Ndugai ameacha Kongwa tuna vituo vya afya 10. Wakati anaingia yeye kulikuwa kuna hospitali moja tu, kituo cha afya kimoja. Binafsi hiki kitendo cha baadhi ya wananchi kushangilia, nasema ni baadhi kwa sababu isije kajulikana au ikaonekana kwamba ni Kongwa nzima ndio wameshangilia. Ni kisehemu kidogo sana cha kijiji ambacho vijana wamejitokeza kushangilia, na kwa kweli ni kitu ambacho kwanza kimetushangaza. Kwa hali ya kawaida wa Tanzania na mila za Kitanzania, hili jambo linamshangaza kila mmoja kwamba imewezekanaje mtu anashangilia kifo. Tunafahamu watu unaweza kuwa na maadui, yeye amekuwa ni mwanasiasa, ametumika miaka mingi, hawezi kukosa maadui. Lakini hatukutegemea kwamba wanaweza kuwa na adui ambaye hata akifa anaweza akashangilia. Mimi binafsi imenisononesha sana. Lakini nadhani baada ya kumhifadhi ndugu yetu tutapata nafasi ya kwenda kuongea na vijana wale na jamii ile, kuonesha kwamba ule sio ustaarabu wa Kitanzania na ni utamaduni ambao hatujawahi kuuona Tanzania. Ni jambo limetusikitisha sana, na mimi niwaombe sana Wanakongwa watulie, wavumilie, wawe watulivu kipindi hiki mpaka tutakapomhifadhi ndugu yetu. Lakini kikubwa tu hili jambo, wazazi wakemee vijana, wanakuelekea sio kuzuri. Hatuna uadui wa kushangilia mauti yanapomkuta mtu. Tushindane kwenye mambo ya kisiasa na mambo mengine ya kijamii, lakini isifike mahala utu wa ubinadamu ukapotea tukashangilia kifo cha mtu. Wote ni wafu watarajiwa, na tulipaswa tu yale ambayo yametokea yametokea, lakini mtu anapofariki tunatunza heshima yake. Kwa hiyo niwaombe watu wa Kongwa wawe watulivu kwa jambo kama hili. Najua kuna wengine wamekasirishwa na jambo hili. Niwahakikishie ni watu wachache sana, sio Kongwa nzima imekuwa na msimamo huu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Baraka Joseph Miogo, ni mkazi wa kijiji cha Laikala. Mheshimiwa Job Ndugai alikuwa ni kakaangu ambaye amezaliwa na baba mkubwa, tumezaliwa na kiume wote. Kwa kweli nilivyopatwa na taarifa ya msiba huu, nilipatwa na masikitiko makubwa sana. Maana juzi nilienda kwake nikipeleka matokeo ya uchaguzi kutoka kwenye kata ya Sagara. Nikaongea naye mambo mengi pale nyumbani kwake. Akasema, mdogo wangu, tuko pamoja. Shika hii hela ya mafuta utaweka kwenye pikipiki mafuta kurudi nyumbani. Kwa kweli nilivyopatwa na taarifa hii nimejisikia masikitiko makubwa sana.
Hatuna namna, Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo mambo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Tunasema ndugu yetu apumzike kwa amani. Alishatuletea habari ya kujenga kituo cha afya kwenye kijiji chetu cha Laikala A. Tulishakuwa na taarifa hiyo, kwa hiyo tulikuwa na malengo tulivyompitisha kituo kile kitajengwa kwa 100%.
Anderson Sangala, mkazi wa Kongwa, kijiji cha Sagara A. Huyu marehemu ni mtoto wa mjomba wangu Yusto Ndugai, ambaye ndio kamzaa Jobu Ndugai, na mama yangu mimi wamezaliwa na kike wote. Kwa hiyo ni kaka yangu binamu. Nimeguswa na msiba huu, nimepata taarifa jana. Alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Maana mnaweza kaa ndugu mkaa wengi, lakini kuna mmoja mkaa naye karibu sana. Mimi huyu ni ndugu yangu wa karibu. Shida yake ilikuwa shida yangu, shida yangu ilikuwa shida yake. Kwa kweli nimepata pengo kubwa, tumepata pengo kubwa la kifamilia, kwa sababu alikuwa ndio mtu wetu wa karibu tunayemtegemea. Taifa limtegemea, lakini hata familia na sisi tulimtegemea. Basi tumo humu ndani tunaendelea na mipango ya mazishi. Mazishi tuenda kuzika kwetu Kongwa. Kwa hiyo tuko hapa kwake Dodoma alikokuwa naishi, lakini baada ya hapa mazishi tumepanga Jumatatu. Jumapili kutakuwa na maombi kwenye uwanja wa mpira pale Kongwa. Kwa hiyo watu wengi watakusanyikana pale, kutakuwa ibada, na Jumatatu itakuwa ndio ibada yake ya mwisho ya kwenda kumpumzisha kwenye makazi yake ya milele. Kwa hiyo tunashukuru mliyetutembelea, waandishi wa habari, muendelee kushirikiana na sisi kwenye kipindi hiki kigumu. Mungu akawatangulie zaidi. Amina. Tumeacha alama ya alijenga shule za kata, vituo vya afya. Hakuna kijiji kwa sasa, hakuna kijiji ambacho hakina zahanati. Vijiji vyake vyote vina zahanati. Kisha umeme nao aliusambaza. Mapungufu mengine yalikuwepo, na kama mwanadamu huwezi kukamilika 100%. Hatuwezi kusema amefanya yote 100%, lakini kuna mengine yaliyojitokeza ni upungufu wa binadamu ambayo kila mmoja ana mapungufu hayo. Huwezi kuwa 100%, wewe sio malaika, ni mwanadamu.
Kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tumepoteza kwa sababu Mheshimiwa marehemu Ndugai alikuwa ni mbunge wetu wa jimbo la Kongwa, na kwa kweli katika moja ya wabunge ambao kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tulikuwa tunawategemea sana kwa busara zao, hekima zao, maarifa yao, lakini kujitoa kwao ndani ya chama, moja kubwa ni Mheshimiwa marehemu Ndugai. Kwa hiyo sisi kwetu sisi mkoa wa Dodoma ni huzuni kubwa sana. Tumepoteza library ya chama, tumepoteza moja ya watu ambao walikuwa hawasiti pia wakati ambapo panahitajika maarifa makubwa juu ya jambo linalohusu chama, alikuwa anaweza anajitoa sana. Na kwa kweli jimbo lake la Kongwa pia lilikuwa ni moja ya majimbo ambayo ni ngome kubwa ya Chama cha Mapinduzi, na hata katika chaguzi ambazo tulikuwa tunafanya zikiwemo chaguzi za serikali za mitaa, uchaguzi uliopita, Kongwa ilikuwa ni jimbo ambalo tunalitegemea sana katika kushajihisha ushindi mkubwa wa CCM ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Na nani alikuwa anaongoza hilo? Alikuwa ni Mheshimiwa marehemu Ndugai, ambaye kwa kweli alikuwa amejitoa sana kuhakikisha CCM ndani ya Kongwa, ndani ya Dodoma inaendelea kung'ara. Kwa hiyo la kwanza ambalo tumelipoteza, tumepoteza kiungo, tumepoteza nguzo muhimu, tumepoteza mwalimu, tumepoteza askari, mwanajeshi mpiganaji wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Na kwa ubora wake, uwezo wake, nguvu zake, maarifa yake, alivuka mipaka kutoka mipaka ya kijimbo akawa sasa ni hazina ya kitaifa. Kwa hiyo sisi wana Dodoma tuna majozi zaidi. Ukiachana na familia yake, ukaachana na wale ndugu zako wanaomzunguka, wa pili ambao wameumia zaidi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma na wana Dodoma kwa ujumla, kwa sababu huyo amekuwa ni mtu ambaye licha ya kazi zake za kisiasa, lakini amekuwa na michango mikubwa sana katika jamii. Makundi ya vijana wamekuwa wakienda kwake pale kupata ushauri mbalimbali wa namna ambavyo siasa zinatakiwa kufanyika, namna ambavyo yeye ameweza kumudu siasa za miaka 25 ndani ya bunge, yeye unaweza ukafanya nini. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yamekuwa yakipatikana kutoka kwenye kinywa chake, na amekuwa si mchoyo Wa kutoa maarifa. Angeliweza kukunyima mkate, lakini maarifa kwa kweli, kama unamtaka maarifa, alikuwa anaweza kutoa maarifa yake. Kwa hiyo kwa kweli sisi mkoa wa Dodoma tumepokea taarifa hizi kwa huzuni kubwa, kwa masikitiko makubwa, lakini tunaangalia ni pengo ambalo hatujui litazibwaje. Ndio CCM ni chama kikubwa chenye hazina ya watu wengi wenye maarifa na uzoefu wa hali ya juu, lakini huwezi kuacha kumtaja marehemu Ndugai kama moja ya hazina kubwa ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Tumepoteza kusema kweli. Kweli aliongoza katika kura za maoni, huo ni ukweli, na kwa sababu taratibu bado zinaendelea, vikao vya kamati ya siasa ya wilaya vilikuwa havijaketi, vikao vya kamati ya siasa ya mkoa vilikuwa havijaketi vya kupitia huo ushindi, lakini hata vikao vya ngazi za juu, kamati kuu na halmashauri kuu bado havijaketi. Kwa hiyo maamuzi yatafanywa kwenye vikao, nini kitaendelea, ima ni wale 9 ambao walikuwa wanashindana naye atatoka mmoja au vinginevyo itakavyokuwa imeamuliwa, lakini hatusiti kusema kwamba ni kweli alikuwa ameongoza kwenye kura za maoni ambazo zimemalizika hivi majuzi. Na kusema kweli hata Wanakongo wenyewe nadhani wamepata pigo kubwa sana. Ni bado hata zile hisia za kiuchaguzi zilikuwa bado zina vuguvugu kubwa. Sasa mnapoteza askari katikati ya vita, kwa kweli ni jambo linaloumiza sana. Tumepoteza.